Mimi nawaambia watu wa Kilifi, hebu mnisikize kwa makini. Huyu dada yangu Aisha Jumwa, huyo hapo, huyo ni dada yangu, na mimi nataka niwahakikishie huyu mama atatembea na mimi sambamba hapa kwa hapa. Huyu mama simuachi bwana, huyu mama simuachi. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Si ni mama wa nguvu huyu bwana, si ndio? Na mimi nataka niwaeleze, mimi juzi nimesema Hassan Ali Joho aje akuwe waziri katika serikali yetu hii. Watu wa Kilifi mnakubaliana na mimi? Aungane na Aisha na hao wengine tufanye kazi pamoja. Vile vile hiyo kazi mmesikia nikitangaza hapa ilikuwa inasimamiwa na Salim Mvurya na alifanya kazi mzuri, lakini pia nimempatia kazi sasa Salim Mvurya ya kupanga mambo ya investment, kupanga mambo ya biashara, kupanga mambo ya viwanda, kwa sababu tuko na Dongo Kundu hapa na tunataka kutumia hiyo Dongo Kundu kuhakikisha kwamba kunapatikana ajira ya kutosha Kenya.
Mimi watu wangu wa Watamu, Kilifi na Kenya, nataka nichukue nafasi hii leo nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa kunipa nafasi mimi nikawa waziri katika serikali yake. Nimefurahi sana, ilikuwa heshima kubwa na bado ni heshima kubwa. Na mimi nataka niwaambie hivi, mimi Aisha Jumwa nilimwamini Mheshimiwa Ruto, namwamini Mheshimiwa Ruto kwa sababu kile anachokiona akiwa ameketi, mimi siwezi kukiona kama nimesimama. Kwa hivyo nataka nimshukuru kwa uamuzi aliochukua kuipa taifa kwanza na nchi mbele, alafu mambo mengine baadaye. Namshukuru kwa uteuzi wa ndugu zangu wawili, Mheshimiwa Joho na Mheshimiwa Mvurya. Mimi hapo mimi niko sawa ama namna gani? Jambo lingine, watu wetu wa Pwani sasa, sisi wote tusimame nyuma ya Mheshimiwa Rais. Rais atakapopata nafasi awe na makini, nina imani zile ajenda zake na wahakikishieni kama anavyofanya leo hapa Watamu, ataenda kuzitimiza. But let's give our president a peace of mind to work and deliver the manifesto to Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais, hii Pwani tutaiunganisha kama unavyounganisha Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais.